Leo ndiyo Januari 9, 2023, ndiyo siku ambayo maamuzi kamili yanakwenda kutolewa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji juu ya sakata la mkataba wa Yanga na mchezaji Feisal Salum. Shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF hapo juzi lilitoa taarifa ya awali juu ya hicho ambacho kimeweza kutokea na kuamuliwa, ikiwa iliamuliwa kuwa Feisal ni mchezaji wa Yanga kwa mjibu wa kamati kama ambavyo ilipitia mkataba pamoja na maelezo ya pande zote mbili, kwa maana ya wanasheria kutoka Yanga na wanasheria kutoka kwa mchezaji Feisal Salum Abdalla Fei Toto. Leo ndio maamuzi kamili yanakwenda kutolewa na kusikilizwa kile ambacho kimejadiliwa na vitu gani ambavyo wameviangalia kwa undani zaidi hadi kuamua kwamba Feisal ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga bado na kwamba kuvunja kwake mkataba hakuwa sahihi na nini hatua ambazo watakuwa wamezichukua ama watakwenda kuzichukua. Hiyo yote ni leo tunatamani kujua na kuweza kusikia na kuona kile ambacho kitakwenda kutokea. Malalamiko kwa hivi sasa yamekuwa mengi zaidi kuhusiana na maamuzi hayo, kila upande ukitetea upande wake. Upande mwingine ukiona Feisal yuko sahihi na upande mwingine ukiona Yanga hawako sahihi kuendelea kumng'ang'ania mchezaji. Na Feisal kupitia kwa mwanasheria wake ama wakili wake aliweza kueleza kuwa Feisal hana furaha ndani ya Yanga, na wakati akieleza kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji aliweza kueleza kuwa kwa mateso aliyoyapitia Yanga hatamani tena kuweza kurudi Yanga, na hivyo ndiyo maana ametamani kuondoka. Tafsiri yake ni kwamba hawezi kuwa na furaha tena kuichezea Yanga na furaha yake imekwisha kutoweka na hana imani ya kuweza kuichezea Yanga. Sasa hapa kinachotakiwa kuangalia ni Yanga wao wenyewe kuweza kuangalia nani ambaye yuko sahihi. Yanga wanachokihitaji kikubwa zaidi ni Feisal kuweza kufuata zile taratibu kama ambavyo inatakiwa za namna ya kuvunja mkataba, na si kuamua tu kwamba sina furaha kwa sasa basi nivunje mkataba bila kufuata taratibu ambazo zinatakiwa. Taasisi huwa zinaamini kwenye misimamo yake na zinaamini kwenye utendaji kazi wake na zinaamini kwenye mipango yao na mikakati yao ambayo ipo. Taasisi yoyote haiwezi kukubali kuweza kuchafuliwa, kwa sababu hiki ambacho kifanya Feisal ni kama kuichafua taasisi, kwamba mchezaji anaweza kaamua kufanya maamuzi yoyote na kuweza kuondoka hata kama ana mkataba na akavunja mkataba kama ambavyo anataka, na huenda ingeweza kuwa ni issue ambayo ingeleta matatizo na kuanza kuwafanya wachezaji kuweza kufanya vitu kama hivi, kwa sababu ingekuwa ni kama mchezo fulani hivi ambao unaendelea. Sasa Yanga naamini ambacho nakitaka ni kuweza kuonesha ile respect ya taasisi, namna ambavyo inaongozwa na kuweza kuwa fundisho kwa wachezaji wengine pia ambao watafikiria kuweza kufanya vitu vya namna hii. Tusubiri kuona maamuzi kamili na sisi tutakujuza mwanzo mwisho kile ambacho kitatokea. Hii ni Uhondo TV, mimi ni top scorer red footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.